Sherehe za 59 za Madaraka zitasalia katika daftari ya kumbukumbu la taifa kama sherehe za mwisho za kitaifa kwa serikali ya Jubilee na pia sherehe zilizotamatika bila naibu rais kuzungumza chochote licha ya kuwepo. Lakini je, itifaki ilipuuzwa au itifaki haikuwa na nafasi? Rashid Abdalla anatujengea taswira ya desturi ya itifaki.
Rais wa Jamhuri.
Kama ilivyo itifaki ya ofisi ya rais, naibu rais William Ruto anamlaki mgeni maalum wa sherehe za 59 za Madaraka ambaye kwa sherehe za leo amekuwa rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio.
Ndayubaha Ndayishimiye.
Kama alivyofanya mwaka jana jijini Kisumu alivyompokea Evariste Ndayishimiye na mkewe. Na Rais Uhuru alipokaa jukwaani, Gavana Peter Anyang' Nyong'o akawajibika kama itifaki ilivyomuhitaji.
To invite His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, my dear friend William Samoei Ruto, whom I used to call Nyaguri Ogambi. Welcome.
Na baada ya naibu rais William Ruto kuhutubia taifa, naye akawa mwepesi wa kutendea haki itifaki.
It is now my very humble duty to request His Excellency the President of the Republic of Kenya, the Honorable Uhuru Kenyatta, to make his statement and continue the program from there.
Jambo ambalo leo halikufanyika baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuingia jukwaani huku salamu zake za kwanza zikiibua etieti kwa kutomtaja naibu wake katika itifaki ya salamu.
Maada Bio, President of the Republic of Sierra Leone and the First Lady of the Republic of Sierra Leone, Dr. Akinwumi Adesina, President of the African Development Bank, and indeed a true and great friend of Kenya. Honorable Speakers, Your Ladyship, the Chief Justice on Martha Koome, all national leaders and leaders from across our entire spectrum, members of the diplomatic corps, fellow Kenyans, ladies and gentlemen, hamjambo.
Na dalili hizi za salamu zilizalisha mvua ya mara moja baada ya Rais Uhuru kutompa nafasi naibu wake kusema lolote katika sherehe za leo na kuvaa jukumu la kumwalika mwenyewe mgeni wake kisha kuendelea na hotuba yake hadi tamati.
Ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha aweze kuwasalimia Wakenya na kutoa salamu zake na pongezi zake kwa Wakenya wote.
Kwa itifaki iliyomnyima naibu rais William Ruto fursa ya kuhutubia wananchi, ikiwa swala liloibua hisia mseto, ikijulikana fika kwamba hii ilikuwa sherehe ya mwisho ya kitaifa ya serikali ya Jubilee, huku kijitabu hiki cha shughuli ya leo kikisalia kuchambuliwa na wengi kwa matumaini ya kutoa mwafaka kuhusu ya kilichojiri. Naam, huku pazia ya sherehe za kitaifa chini ya serikali ya Jubilee ikifungwa rasmi na kihistoria katika bustani ya Uhuru, kinachosalia vinywani mwa Wakenya wengi ni msamiati wa neno itifaki. Rashid Abdalla, Citizen TV,